Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV, karibu ni kuhabarishe taarifa mbaya ambazo zimefika katika meza yetu ya habari, ambazo ni za kutisha, ambazo zimeweza kusababisha maombolezo kila mahali, vilio katika sehemu mbalimbali humu nchini. Hatimaye Ikulu ya Rais William Ruto imeomboleza ghafla. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Kuna shule ya wasichana ya Utumishi Academy ambayo ipo katika eneo la Gilgil. Taarifa mbaya ni kwamba wanafunzi walikuwa wamelala kwa bweni, lakini moto ukashika bweni second floor, na wanafunzi wengi wakapoteza maisha na wengine kujeruhiwa. Nitakuelezea, lakini Ikulu ya Rais William Ruto imeweza kuomboleza. Ruto katika mtandao wake wa kijamii ameweza kuandika habari hizi ambazo naenda kuzisoma, vile ameweza kuomboleza haswa yale ambayo yaliweza kushuhudiwa katika shule ya wasichana ya Utumishi ambayo ipo pale Gilgil. Ameandika hivi: "Our hearts and prayers are with the families who have lost their beloved daughters in the tragic fire at Utumishi Girls Academy in Gilgil. No words can truly ease the pain of losing young lives filled with promise, hope, and dreams for the future. As a nation, we mourn with the parents, guardians, teachers, and fellow students who are enduring this unimaginable tragedy. Our immediate attention is focused on the rescue of those affected, the treatment of the injured, and the support for their families. While investigations continue into the cause of the fire, may God grant comfort and strength to the grieving families during this painful time." Huyo ni Rais William Ruto ameomboleza kutoka Ikulu. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe, naomba tukaweze kusubscribe na uwashe kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Bweni liliweza kushika moto, lakini kufikia sasa chanzo bado kubainika wazi. Sasa baada ya bweni hili kushikwa na moto, wanafunzi waliokuwa kwa shule hili ama kwa shule hii wakati moto ulishika bweni la shule ni walikuwa wasichana 808. Kwa ujumla wasichana wale ambao wako katika shule hii ni 815, lakini 7 walikuwa washaenda nyumbani kwa shughuli za hapa na pale. Sasa kulingana na ripoti ambazo tumepokezwa kupitia waziri wa elimu humu nchini Julius Ogamba, amesema ameweza kuthibitisha kwamba wanafunzi 16 waliweza kupoteza maisha wakaaga dunia. Pole sana kwa familia zile ambazo zimepoteza watoto wao ambao walienda kusoma shule, lakini sasa wanarudi nyumbani wakiwa maiti. Bahati mbaya. Na waliojeruhiwa walikuwa 79, 71 wameweza kupokezwa matibabu na wamekubaliwa kuondoka hospitalini. 7 wangali wanaendelea kupokea matibabu hospitalini na mmoja mzazi ameweza kuondoka naye. Lakini kuna kile ambacho tunaendelea kujiuliza.
Wakati haya yanatendeka, walinzi wa shule walikuwa wapi? Milango ya kuingia kwa bweni inasemekana ya kwamba ilikuwa locked. Inawezekanaje? Mara nyingi hata wakati tulipokuwa tunasoma, bweni zetu hazikuwa zinafungwa wakati huo. Sasa sielewi hii imewezekanaje. Hata madirisha yale ambayo yalikuwa kwa mabweni yale ambayo tulikuwa tunalala, ukifungua hivi unaweza ondoka. Sasa sielewi vile bweni la shule hii lilijengwa kivipi na wanafunzi wanakuwa trapped mule ndani na kupitia machungu ya moto. Sasa wazazi wameweza kupoteza watoto wao, wengine watoto wao wameweza kujeruhiwa. Nimeona mzazi mwingine akitoa nguo akisema ya kwamba nataka kudhibitishiwa, ikiwa mtoto wangu ameaga dunia niambie, ikiwa mtoto wangu angali na uhai niambie, kwa sababu ya kuzuiliwa kuingia ili kujua kile ambacho kinaendelea. Wakati Msalaba Mwekundu ulikuwa na shughuli za hapa na pale za uokoaji, na walinzi najua wapo shuleni walikuwa wamelala wakati moto huu uliweza kuanza. Mbona hawakujihusisha kuhabarisha watu wa kijiji hapo kando? Na kuna walimu ambao wanalala mule ndani kwa shule, kuna wale ambao wako on duty, kelele ipiwe, watu wakuje kwa shughuli za uokoaji, zimamoto ziingie pale. County government ziko na magari ambazo tunaona kwa bajeti kila wakati tumenunua sijui magari ya kuzima moto milioni kadhaa. Magari haya yalikuwa wapi? Simu ipiwe, dereva kama alikuwa amelala amshwe aende katika shughuli hizi za uokoaji. Kwa hivyo ni maswali mengi ambayo tunaweza kujiuliza, lakini hatuwezi kupata majibu halisi. Kwa hivyo kufikia sasa hayo ndio yanaendelea, tunaweza kuwadhibitisha kulingana na ripoti zile ambazo tuko nazo. Wanafunzi 16 wameweza kuaga dunia, 79 waliweza kujeruhiwa, 71 wametibiwa na wameruhusiwa kuondoka hospitalini, 7 wangali wanaendelea kupokezwa matibabu hospitalini. Kwa hivyo tunaendelea kufuatilia taarifa hizi na tutakuwa tunawahabarisha. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo kwa kukuhabarisha kile ambacho kiliweza kufanyika katika shule ya wasichana ya utumishi ambayo ipo pale Gilgil. Ikiwa hauja subscribe, naomba tukuweze kusubscribe, sambaza hii kanda kwa moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye bye.